Tunapozungumzia maisha na uhai, tunazungumzia afya. Tunapozungumzia kazi, mtaji mkubwa ni afya. Tunapozungumzia biashara, msingi muhimu ni afya. Na yote tuyafanyayo yanategemea afya njema. Kwa kuzingatia hilo, Alfatah TV Online inakuletea wataalamu mbalimbali wa masuala ya afya na tiba katika kipindi cha Tiba na Siha
Lengo la serikali yoyote kwanza kabisa ni kuhakikisha afya ya jamii ni jambo la mwanzo. Bila ya afya ni tabu kufanya maendeleo. Bila ya afya ni tabu hasa kuishughulikia familia yako. Na maradhi yoyote unayojua wewe yanayosababishwa na bakteria au virus hayana njia ya kuondoka zaidi ya chanjo.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanakuja hapa hospitali hawajijui kama ni wagonjwa wa presha, lakini anakuja anaumwa kidole, lakini ukimpima presha unaweza kukuta na presha 200 na presha 250, mpaka unabidi unamuuliza umekuja mwenyewe hapa hospitali, na kwamba daktari, mimi nimekuja mwenyewe.
Kama unajua kama sekta ya afya ni sekta muhimu sana katika nchi yote duniani, ni mhimili mkubwa wa uchumi, ambapo kwamba watu wakiwa na afya bora wataweza kujenga nchi yao vizuri zaidi, lakini vile wawekezaji wanakuja katika nchi hiyo wanapata moyo kuona kwamba nchi hii kweli ipo tayari kwa uwekezaji.
kila siku za Alhamis saa 11 kamili jioni. Usikose. Alfatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Alfatah TV Online, kipindi hewani ni Tiba na Siha, na kipindi hiki kinakujia kila Alhamis ifikapo saa 11 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, lakini pia siku ya Jumamosi inapotimu saa 2 kamili asubuhi. Kupitia kipindi hiki utajifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusu afya zetu kwa ujumla. Jina langu ni Khadija Juma na hapa studio siko peke yangu kwa siku ya leo. Niko naye Dr. Khaulat Rashid Ali, yeye ni daktari wa mifugo. Bila shaka tumekuwa tukizungumzia mambo mbalimbali ambayo yanawalenga binadamu moja kwa moja, lakini leo tunayo mada nyeti sana ambayo tutazungumzia matibabu ambayo yanafanyika kwa wanyama, lakini ni namna gani sasa yanaweza kuathiri maisha ya binadamu. Ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na mada yetu leo ni ufahamu kuhusu AMR na matumizi sahihi ya dawa za kuua vimelea katika afya ya wanyama. Assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu sana studio, jisikie uko huru.
Asante.
Naam, Dr. Khaulat, naona umekuja na mada ya kitofauti kidogo kwa siku ya leo.
Ndugu mtangazaji, labda kwanza nijitambulishe mwenyewe.
Naam.
Kwa majina naitwa Khaulat Rashid Ali, ni daktari wa mifugo kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili na Mifugo.
Naam.
Ndugu mtangazaji, hii mada tumeona tuilete kwa sababu ina faida nyingi kwa jamii. Unajua sasa hizi kipindi ambacho tunaenda nacho watu wanakuwa wanatumia tu dawa kiholela holela, mnyama wangu anaumwa, ngoja nitafutie hata Panadol, anatafuta anampa mnyama. Kwa hiyo tukaona kuna umuhimu wa kuchukua hii mada na kuwapa awareness jamii, itawasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Ya, kuwafahamisha jamii waweze kutambua. Bila shaka kuna mtu ambaye hafahamu AMR ni nini. Unaweza kutuambia AMR ni nini?
AMR hilo ni kifupi kwa jina la kitaalamu ni antimicrobial resistance. Hii inakuwa ni maana ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Labda wanajamii hawajui wakizungumza vimelea ni nini. Vimelea ni vijidudu vidogo vidogo ambavyo huviwezi kuviona kwa macho ya kawaida. Ni lazima utumie darubini, microscope. So AMR ni ule usugu wa vimelea vile ambavyo upo navyo ndani ya mwili wako binadamu au mnyama, ambavyo utatengeneza usugu iwapo utatumia dawa kiholela. Kwa hiyo AMR ni usugu wa vimelea dhidi ya madawa.
Kwa usugu huo unapatikana baada ya kutumia dawa kiholela.
Yes.
Na usugu huo unaweza kuleta madhara gani kwa wanyama?
Usugu unaweza kuleta madhara kwa wanyama na pia kwa binadamu, si wanyama tu, kwa sababu kunapokuwa usugu dhidi ya kimelea fulani, zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika kumtibu yule kimelea zinakuwa zinatengeneza hard, haziwezi kumtibu tena.
Naam.
Hii inatokea pale ambapo binadamu au mnyama wake atakapokuwa anamlisha dawa kiholela. Let's say kapewa dawa ya mnyama yule atumie siku 3. Yeye baada ya kumpa mnyama yule dawa siku moja, Akaona mnyama tayari ameshapoa, kwa hiyo siendi kumpeleka tena kwenye kituo kwa ajili ya kuendeleza dozi, au kwa binadamu mimi najisikia sijui naumwa, haelewi kama anaumwa na bacterial disease au chochote kinachotaka ushauri wa daktari. Anajichukulia tu dawa zake dirishani, anajichukulia tu dawa ambazo alipewa kutokana na magonjwa aliyopita, anakula. Akijisikia niko vizuri, tayari ameachana na zile dozi, hajafuata ushauri wa daktari. Kwa hiyo hapo yale magonjwa yanatengeneza usugu.
Na matumizi kupita kiasi ya antibiotics ambayo yanatumiwa labda kwa wanyama kuwakinga na maradhi mbalimbali, baadaye yanaweza kuleta athari gani hata kwa binadamu?
Tusiseme matumizi kupita kiasi, labda niseme kutumia kiholela dawa yanaweza kuleta athari gani kwa binadamu. Tuko na wanyama wetu ambao tunatumia sana binadamu kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya nyama. Unaona binadamu wanakula kuku, wanakula nyama, wanakula maziwa. So tunapompa yule mnyama dawa, kama umepangiwa ile dawa umpe ndani ya siku 3, unatakiwa umpe ndani ya siku 3, na baada ya siku 3 kuna muda ambao kitaalamu unaitwa probation period ya ile dawa. Yule mnyama anatakiwa akae, kuna dawa zinafika wiki 2, kuna dawa zinafika siku 14 ambazo anatakiwa yule mnyama asichinjwe wala maziwa yake yasinywewe na binadamu. So yule mnyama akiwa anatumia antibiotic, let's say tumempa ndani ya siku 2 hakumaliza dozi, umemwona mnyama akashapoa, kwa hiyo siendi kummalizia dozi. Athari ya kwanza yule mnyama vimelea vyake vitatengeneza usugu dhidi ya zile dawa. Akija kuumwa tena lile gonjwa, yani itakuwa vigumu kutibu lile gonjwa kwa ile kutumia dawa ile ambayo hakuimalizia dozi. Pia kwa binadamu inakuja hivi, iwapo mnyama katumia dawa imemaliza, lakini hakuwekwa kile kipindi ambacho alitakiwa mnyama yule asichinjwe wala maziwa yake yasitumike kwa binadamu baada ya muda fulani, yule binadamu akatumia yale maziwa au akatumia like let's say nyama, yule binadamu na yeye atakuwa kama katumia ile dawa ndani ya mwili wake, so atapata magonjwa, yani atatengeneza usugu pia ndani ya mwili wake. Tuseme akija kupata bacterial disease, unaenda kwa hospitali, unapewa ushauri na daktari, unapewa ile antibiotic, inaonekana haitibu, mbona umetumia dawa umemaliza dozi, ile dawa haikutibu. Kumbe hujui tayari wewe ulishatengeneza usugu wa vile vimelea dhidi ya dawa ile, kwa sababu ulikunywa maziwa ya mnyama ambaye hakufika probation period ya dawa ambayo alitakiwa akae kwa siku zake tayari, alafu uje kutumia.
Mbali na usugu, labda kuna mifano ya maradhi yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na matatizo kama hayo?
Maradhi ambayo yanaweza kusababishwa na matatizo kama hayo, labda niseme kuna athari nyingi ukiacha maradhi. Athari ya kwanza, wakufa, vifo vitaongezeka. Vifo vitaongezeka iwapo hatutotumia dawa vizuri. Athari ya pili inayopatikana ni hiyo ambayo nimesema, magonjwa yatazidi. Kwa hiyo ukiacha usugu wa vimelea dhidi ya dawa, una athari nyingi sana, tena athari kubwa kwa ajili ya taifa.
Na ulizungumzia swala la matumizi ya dawa kiholela kwa mifugo. Unahisi ni kwa nini wafugaji wengi wanakuwa wanafanya matumizi haya kiholela?
Kiukweli niseme kwamba wafugaji hawana taaluma kwamba tayari serikali yetu imeweshaweka hospitali za wanyama. Labda wanasema tu kuna hospitali za binadamu, lakini hakuna hospitali za wanyama. Kwa hiyo mtu mnyama wake atakapoumwa, yeye anajichukulia tu maamuzi kwenda duka la madawa na kusema anamnunulia dawa. Lakini serikali imeweka hospitali za wanyama pia. I mean, kila wilaya iko na hospitali ya wanyama. Kwa wilaya ya mjini ipo Maruhubi, ambayo ukienda na mnyama wako anatibiwa vizuri, anapewa dawa na utakuwa unamfuatilia. So tujitahidi wanajamii kupeleka wanyama wetu hospitali kama tunapenda. Mimi mwenyewe nina mnyama nampenda kama mtoto. Kwa nampeleka hospitali kila baada ya mwezi.
Inshallah.
Kwa tujitahidini kwa swala hilo, kwa sababu wanyama ni viumbe ambavyo tunaishi nao majumbani kwetu. Kuna watu wanapenda paka, kuna watu wako na mbwa, kuna wanyama mbalimbali tunaishi nao. Wanyama ni viumbe ambavyo tunategemea kupata chakula. Kwa tujitahidini Tuwe na precaution nao, tusiwachukulie tu kama ni viumbe ambavyo havina thamani.
Kukosa taaluma inaweza ikawa ni sababu ya kufanya mambo hatarishi.
Yes.
Nyinyi kama wizara mnachukua hatua gani kuhakikisha wafugaji wanatumia njia sahihi ya kutunza mifugo yao?
Sisi kama wizara tunakuwa tunatoa taaluma kwa wafugaji, tunakuwa tunawafata kwa shehia, tunawapa taaluma. Kwa mfano wafugaji wa kuku, tunawapa elimu jinsi ya kufuga kuku, tunawapa elimu jinsi ya kutengeneza mabanda yale ya kufuga kuku, tunawapa elimu jinsi ya kutumia zile chanjo kwa ajili ya kufuga kuku. Wafugaji wa ng'ombe tunafata, tunawapa elimu vizuri juu ya kufuga. Iwapo mfugaji hajafikwa, basi ujue huyo hatuna taarifa naye na hatujui anafuga wapi, lakini wafugaji tunawafata, tunawapa elimu jinsi ya kufuga.
Ulizungumzia kuhusu kutembelea nyumba ambazo wanafuga wanyama mbalimbali, sawa, kama ng'ombe, mbuzi na punda, si ndio? Lakini kuna nyumba ambazo wanafuga mbwa, wanafuga paka, na bila shaka hamwezi kujua kila nyumba ambao wanafuga mbwa, nyumba gani wanafuga paka. Unakuta labda mtu ana kipaka chake lakini kina maradhi, kimedhoofu na watoto wanacheza nacho, wanakikumbatia.
Ndiyo.
Ni madhara gani ambayo yanaweza kuwapata wale watoto au familia kwa ujumla?
Kuhusu kutembelea kwa wanyama kama paka na mbwa nyumba hadi nyumba, hilo tuseme tunalitembelea kwa sababu kuna chanjo ambazo tunatakiwa tupite nyumba hadi nyumba, kama chanjo za kichaa cha mbwa, na hiyo tunapita. Ikifika muda wa chanjo tunapita nyumba hadi nyumba. Otherwise uwe hutaki sisi tukupe chanjo, kwa sababu wanajamii wengi hawana awareness na kuhusu chanjo, kuhusu kichaa cha mbwa, wanajua tu wanakuja kunitilia maradhi paka wangu au mbwa wangu. So iwapo kwenye nyumba kuna paka au mbwa ambao yupo ndani ya nyumba ameshapata magonjwa tayari hakutibiwa na yupo ndani ya watoto, unauliza kwamba wale watoto wanaweza kuathirika? Yes, watoto wanaweza kuathirika iwapo yule paka tayari ako na viral disease, amepata magonjwa ya virusi. Magonjwa ya virusi yanaweza kuambukiza mafua, inaweza kumwambukiza mtoto. Iwapo amepata magonjwa mfano ya ngozi, anaweza kumwambukiza mtoto kama hukumtibu. Iwapo yule paka ameumia, mfano amepata kidonda na kile kidonda hukupeleka hospitali kikatibiwa, wewe umemwacha tena kidonda chake kinaingia bakteria, kinaingia kila aina ya vijidudu. Ya mtoto akiwa anacheza na yule paka anaweza kupata maradhi kwa hali moja au nyingine.
Na ni ishara gani ambazo zinaonekana kwenye jamii ambazo zinaashiria kwamba AMR ipo kwa kiasi kikubwa sana?
Sina taarifa vizuri za kidunia, lakini niliwahi kusoma sehemu inaniambia kwamba baada ya miaka kadhaa mbele hili janga la AMR litakuwa kubwa sana. Hatuoni tu na hatuelewi, kwa sababu tunaona mtu unakula dawa fulani umepona, mwili wako unaenda sawa. AMR ni tatizo, na mpaka sasa kufika kulitolea awareness, kulizungumzia, ujue kwamba ni tatizo ambalo lipo na linaendelea na ni janga kwa taifa.
Inaonyesha limekuwa ni janga kubwa. Je, kuna sera zozote au miongozo ambayo inaonyesha namna sahihi ya kutumia dawa kwa mifugo?
Yapo miongozo ya kutumia dawa kwa mifugo yanawekwa, zipo sera ndo tunafuata, tunaanza kutengeneza kutokana na kuona hii athari ya AMR. Kwa tupo tunatoa elimu kuhusu hilo.
Labda utoe neno kwa wafugaji, wanapaswa kufanya nini ili kuhakikisha hawatumii au wanaitunza mifugo yao vile inavyotakiwa?
Wanajamii wafugaji, mimi kama daktari wa mifugo nawashajihisha, iwapo una mnyama wako unamuona anaumwa, usijichukulie maamuzi ya kutafuta dawa ukamtibu mwenyewe. Mtafute daktari akupe ushauri, umtibu mnyama wako kwa miongozo ya daktari atakavyokuwekea. Hakuna daktari, toka ulipo, fata, mchukue mnyama wako mpaka kituo cha mifugo. Mnyama wako atatibiwa vizuri, utapewa protocol ya kumtibu yule mnyama wako mpaka atapoa. So nawashajiisha wanajamii kwa hilo, tujitahidini sana sana, tusitumie tu dawa kiholela holela.
Dawa kwa wanyama zina athari. Baada ya kutumia wanyama kupata athari, zinakuja kutuathiri na sisi kwa sababu tunatumia hawa wanyama.
Binadamu akiumwa anaweza akajua ni hospitali gani aelekee, labda Mnazi Mmoja, labda Lumumba, labda Jitimai. Lakini kwa mifugo sasa, unaweza kututajia hospitali ambazo wafugaji wanaweza wakapeleka mifugo yao?
Kwa mifugo tuko na hospitali nyingi na kila wilaya ipo na hospitali. So kwa kusaidia wanajamii, wapi tunaweza kuipata hospitali kama hujui kwamba hospitali ndani ya wilaya yangu iko wapi, labda nizitaje kwa kuzisoma. Vituo vya mifugo kwa Unguja ni wilaya ya Kusini, kituo kipo Makunduchi, ambayo wilaya hiyo kuna wilaya ya Kati, kituo kiko Dunga na Unguja Ukuu. Pia kuna wilaya ya Kaskazini, ndugu wanajamii, kituo kipo Potoa na Matemwe. Kuna wilaya ya Magharibi A, kituo kipo Kama na Pascha Kizimbani. Pia kuna wilaya ya Magharibi B, kituo kipo Fuoni, kituo Fuoni pale ukifika mwisho hivi unakikuta kituo. Pia wilaya ya Kaskazini B, kituo kipo Mangapwani. Alafu pia tupo na wilaya ya Mjini, kituo kipo Maruhubi pale. Ukifika tu ukiwa unaenda kwa daladala, ukishuka soda, hospitali unaikuta. Pia viko vituo vya private ambavyo zipo nyingi tu mjini. Kuna Magharibi A, kuna Kianga wanaitwa Zaaso Clinic. Kuna mjini, kuna Mombasa ipo Paka Clinic. Kuna Kusini Clinic ya Bwejuu. Pia kuna Magharibi B ambapo Mombasa Society ile ZSPA pale kuna kituo. Pia kwa upande wa Pemba vituo vipo wilaya ya Wete, kuna kituo pale Wete. Kuna wilaya ya Micheweni, kituo kipo Konde na Micheweni. Alafu kuna wilaya ya Chake, kituo kipo ofisi kuu Chake Machomane, ukienda kwa mbele unakikuta kituo wilaya ya Chake. Alafu kituo cha Ole, kuna na kituo cha Magome. Hapo kote unapata hospitali ya wanyama. Alafu wilaya ya Mkoani kuna kituo kipo Kengeja. Alafu pia kuna kituo kipo ofisi kuu ya Mkoani, ofisi ya mifugo pia ipo Mkoani. Kwa hapo pia unapata kituo. Hizo ndio vituo vyetu ambavyo unaweza kuenda ukatibiwa mnyama wako vizuri tu na akatibika bila wasiwasi wowote. Kama unavyompeleka mtoto hospitali, mbebe mnyama wako, mtie kwenye kikapu vizuri, kama ni paka, kama ni mbwa, mbebe, kama ni sungura, ni wowote yule, mbebe, mpeleke hospitali akatibiwe. Usikae naye tu manake sijui hivi, manake ukamtafutia Panadol ukampa. Hapana, mchukue mnyama mpeleke hospitali atibiwe.
Asante sana. Umetaja kuwapa wanyama Panadol. Kwa haraka haraka ukisema dawa za binadamu mtu anaweza kukutajia labda kuna Panadol, labda kuna Diclopa, labda Diclofenac, lakini dawa ambazo zinatumika kwa wanyama sawa, hazishauriwi kupewa bila maelekezo ya daktari, lakini unaweza kututajia mifano yake?
Ndugu mtangazaji, kabla ya kutaja mifano ya dawa, labda nielezee kitu hichi.
Naam, karibu.
Tusione tu kwamba mnyama anapoumwa, labda mnyama anaumwa na tumbo, anaumwa na minyoo, humuelewi, anatapika, anaharisha, ukatafuta tu dawa ukasema huyo wanyama ndio wanatibiwa kwa dawa hizo hizo. Kwa hiyo wewe dawa zile zile ulizotibu ukachukua zile zile ukampa. Hapana. Kuna antimicrobial dawa ni zipi? Ni kuna dawa za antibiotic, kuna dawa za antifungal, kuna dawa za protozoa. Kwa hiyo tunapo deal sisi wa madaktari na mnyama, anafanyiwa uchunguzi maabara, anaumwa na kitu gani yule mnyama, tunachukua tunaenda kumtibu kwa mujibu wa lile majibu ya maabara tuliyopata. So anaumwa na protozoa, tutamtibu kwa dawa za protozoa. Huyo hapo ana minyoo, tutamtibu kwa dawa kama albendazole na nyingine. Huyo anaumwa na homa, anaumwa na nini, kwa antibiotic hizo, tetracycline na dawa nyingine. Kwa hiyo tunatibu kwa mujibu wa lile tatizo. Hakuna tu dawa specially kwa ajili ya wanyama, hapana. Kuna dawa kwa ajili ya tatizo, na mnyama anaumwa na kila tatizo. Kwa hiyo tujitahidini tunapokuwa tunatibu wanyama, tujue tatizo la yule mnyama.
Labda mtu anaweza akajiuliza hivi, kwenda kumtibu mnyama Gharama zake ni vile vile kama kwenda kutibiwa binadamu au ni bure?
Hapana. Hapana, hapana, ni tozo kidogo tu, kidogo kidogo sana, si gharama kama unavyoenda kumtibu binadamu.
Okay.
Kwa hiyo msiogope, muje hospitali za wanyama, tutibu wanyama wetu, tuishi katika hali ya afya na salama.
Asante sana Dr. Khaulat.
Asante ndugu mtangazaji.
Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hapa tumefikia tamati, na bila shaka umeweza kujifunza mengi kutoka kwa Dr. Khaulat Rashid. Yeye ni daktari wa mifugo na ameweza kutoa ushauri mzuri kabisa, lakini umeelewa madhara ambayo yatapatikana pale ambapo tutakuwa tunaipa mifugo yetu dawa kiholela. Inaweza ikawaathiri wao, lakini na sisi pia tunaishi nao majumbani au tunatumia vile ambavyo vinatokana na wanyama kama nyama, maziwa, pia inaweza kutuathiri na sisi, kama hivyo usugu ambao baadaye tunaweza tukapata maradhi, lakini tunatumia dawa bila kupona. Kwa vipo vitu vingi sana vya kujifunza na yapo mengi sana ya kuzingatia. Jina langu ni Khadija Juma na nilikuwa na Dr. Khaulat Rashid. Yeye ni daktari wa mifugo kutoka Wizara ya Kilimo, Maliasili na Mifugo. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.